Chagwa Chacha Marwa ni afisa madini mkazi mkoa wa Dodoma. Sawa, uchimbaji mdogo wa madini unatolewa, wanapewa leseni inaitwa Primary Mining License. Ni mojawapo ya leseni. Leseni hii iko kundi C katika makundi A, B, C, D na E ya leseni ambayo yanatolewa. Kundi hili la leseni linatolewa kwa wachimbaji wadogo na ambao ni raia wa Tanzania tu. Mchakato wa kutoa leseni sasa hivi umerahisishwa, hususan hizi leseni ndogo. Zamani ilikuwa mpaka kamishna kipindi hicho ndiye anayetoa, lakini baada ya mabadiliko ya sheria haya mwaka 2017 kuundwa kwa tume, tunakasimishwa maafisa madini wa kazi kutoa hizi leseni. Lakini huwezi tu kutoa, kisha leta maombi, unacheki eneo hilo kama linafaa kutolewa leseni na unamwangalia muombaji kama anakidhi vigezo, kwa maana ya vigezo vikubwa kwamba ni Mtanzania, ana miaka 18 na hana kosa la kileseni katika taarifa tulizonazo kwamba huyu alishawahi kupewa hati ya makosa na hakurekebisha yale aliyoambiwa na ikapelekea kupewa adhabu ya kufutiwa leseni. Kwa hiyo tukijiridhisha hayo na akawa amelipia zile tozo zinazotakiwa au ada. Moja ni ada ya maombi, anapokuwa anawasilisha maombi lazima alipe ada ya maombi. Kwa hiyo akishalipa basi tunachakata hilo ombi lake na tunalipeleka makao makuu ya tume kwa ajili ya kupitiwa pia na sisi kukasimishwa sasa kusaini hizo leseni. Na hatusaini moja kwa moja kwa sababu tume ya madini, ni sheria ya madini inaelekeza kwamba mtendaji mkuu wa tume kwa maana ya commission ndo anatakiwa kutoa leseni. Kwa anachokifanya yeye akishajiridhisha na maombi yale, anatukasimisha sisi kuzisaini hizo leseni au kuzitoa kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo huu mchakato wakati mwingine unaweza ukaonekana kwa wachimbaji kwamba wanachelewa kidogo kupata leseni, lakini ndio utaratibu na hatuwezi kwenda kinyume na utaratibu wa kisheria. Na zamani mtu alikuwa anasubiria leseni miezi 4, 5, hata mwaka anasubiri. Lakini sasa hivi kizidi kizidi ni ndani ya mwezi unakuta ameshapata leseni yake. Na akiwasilisha maombi yake ikawa kikao kile cha tume na chenyewe kiko karibu kukaa, basi hata ndani ya wiki, wiki mbili anapata leseni. Lakini utaratibu ni ule ule wa anayeanza kuomba ndiye anayepewa leseni wa kwanza, provided yani kuchukulia kwamba ameshatimiza masharti, kwa maana ya maombi yale yameshaenda kule makao makuu, yameshapitishwa na tumerudishiwa huku, na huyu mhusika ameshalipa zile ada husika. Kumbuka mwanzoni nimekuambia kuna ada ya maombi. Baada ya kurudi tume kuna ada nyingine ya matayarisho ya leseni 50,000 anatakiwa kulipa, na kuna ada ya mwaka inaitwa annual rent ambayo yenyewe inalipwa kulingana na ukubwa wa leseni na aina ya madini ambayo anachimba. Madini ya vito na dhahabu ni shilingi 90,000 kwa hekta moja, na madini mengine yaliyobaki ya ujenzi, madini ya viwandani na madini ya metali mengine ni shilingi 45,000 kwa hekta moja. Kwa hiyo akikamilisha hayo malipo yote, hatuna kipingamizi cha kumnyima leseni, tunampatia leseni yake.
Kuna takwa la kisheria moja kwanza, kwamba huyu mwenye leseni ni lazima aonyeshe commitment, ni kama dhamira, si ndio? Dhamira yake ya kuhifadhi mazingira, aandae kitu kinaitwa Environmental Protection Plan. Awali tuseme miaka ya 2000, sheria ile ya mwaka 2010 na regulation zake, kabla ya hapo ilikuwa hamna provision kwa ajili ya hawa watu kuandaa hiyo inaitwa Environmental Protection Plan au mpango wa uhifadhi wa mazingira. Lakini wakati tunaandaa ile regulation ya uchimbaji mdogo, utunzaji wa mazingira, uchimbaji mdogo 2010, tukaona wachimbaji wadogo wengi hawana uwezo, hawakuwa na uwezo wa kuandaa EIA, lakini wanaharibu mazingira. Na kwa sababu EIA ni gharama zake ni kubwa, na uchimbaji mdogo tuliona uharibifu wa mazingira unaofanyika sio wa kiasi kikubwa hivyo kama ambavyo miradi mingine inafanya. Kwa hiyo tukawapa angalau na wao tukawekea utaratibu wa namna ambavyo wanatakiwa kusimamia mazingira kwenye eneo lao. Kwa hiyo wakishapewa leseni, imeeleza kabisa ile regulation namba 3 ya kanuni namba 3 ya kanuni za usimamizi wa mazingira kwa wachimbaji mdogo ya mwaka 2010 imeeleza bayana kwamba ukishapewa leseni ndani ya miezi 4 lazima uandae huo mpango wa usimamizi wa mazingira kwenye eneo lako. Kwa hiyo huo mpango huo unatambua kwanza athari ambazo zinaweza kutokea na anaweka mikakati ya namna ambavyo atasimamia kuhakikisha kwamba hakuna madhara makubwa kwenye mazingira. Kwa hiyo hili tunalisimamia, na kama unavyoona hapo kuna taarifa nyingi sana zinawasilishwa za upande wa kule, huwa wanaleta, zingine zinakaa kwenye mafaili yao. Kwa hiyo tunapitia hapa, tunaona tumekaa vizuri, tumeandaa checklist ya kupitia hiyo mipango. Yaani sio kwamba tu kila mtu akileta basi tunayo checklist ya kucheki vitu ambavyo vinatakiwa kuainishwa kwenye huo mpango wa usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo tukiona umekaa vizuri tunaupitisha. Kwa hiyo huu ndio unakuwa unamuongoza wakati anakuwa anafanya uchimbaji, unamuongoza kwenye usimamizi wa mazingira. Lakini sio hivyo tu, tuna utaratibu wa kutoa mafunzo kwa wachimbaji wadogo. Mafunzo haya huwa yanaendeshwa sehemu mbalimbali na mara nyingi huwa tunayafanya wakati wa ukaguzi pia. Katika kaguzi ambazo huwa tunafanya, huwa tunafundisha na tunakagua, lakini na kuelekeza namna gani wahifadhi mazingira au namna gani wazingatie yale ambayo wameainisha kwenye mipango yao ya usimamizi wa mazingira. Soko linaendelea vizuri, japokuwa kuna wakati unakuta dhahabu inaweza kidogo ikapungua kidogo uzalishaji kule porini, wakati mwingine ikaongezeka. Kwa mfano sasa hivi uzalishaji tuliokuwa nao hapa Ntyuka kidogo umepungua, uzalishaji tuliokuwa nao Handali umepungua kidogo, na Noli pia hivyo hivyo. Kuna sababu nyingi. Kwanza hapa Ntyuka mwanzoni walianza dhahabu ile ya Sesa. Sasa ile imefika sasa kwenye mwamba mgumu, ni wachache sasa wenye uwezo wa kuchimba hiyo miamba migumu. Kwa hiyo ndio maana unaona kidogo uzalishaji umepungua kidogo, lakini bado tunaendelea kupokea dhahabu kutoka kwenye vyanzo vingine vya uzalishaji wa dhahabu ikiwemo elutions, mitambo ya kuchinjua dhahabu inayojulikana kama elution plants. Kwa bado tunaendelea kupokea hiyo na tunaendelea kupata dhahabu wastani wa kilo tunapata wastani wa kilo 10 mpaka 12 kwa mwezi kwenye soko la dhahabu.
Na mwitikio ukoje?
Mwitikio wa wachimbaji tunaendelea kuwaambia kwamba kuuza dhahabu yako nje ya soko la madini ni kuriski kupoteza dhahabu yako, na hili niendelee kulisisitiza wachimbaji wetu wote na wauzaji na wafanyabiashara wa madini. Tumeweka utaratibu mzuri na tumehakikisha kwamba tunawafikisha hata wale wanunuzi kwenye eneo lenu la uchimbaji, na tunahakikisha kwamba huduma zetu tunazitoa kwa wakati.
Hata kama unataka kusafirisha mzigo wako. Kwa hiyo hatuna sababu nyingine ya kukufanya mchimbaji kutorosha. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na tunaendelea kutoa elimu kwa wachimbaji wetu walitumia soko letu liko wazi na tuko wazi mpaka siku za Jumamosi, tofauti na maeneo mengine ambapo ikifika Ijumaa, Jumamosi, Jumapili sio siku ya kazi kama unavyojua utaratibu wa serikali. Lakini sisi tunakuwa tuko wazi hadi Jumamosi, tunahudumia wachimbaji wanapoleta dhahabu pale. Mwitikio ni mzuri kwa ujumla. Wachimbaji wetu wametuelewa na wanaleta dhahabu sokoni.
Yaani wanachimba kwa spidi kubwa.
Mimi wito wangu kwa wachimbaji wote wa mkoa wa Dodoma, tuchimbe kwa kuzingatia sheria na taratibu. Kama huelewi kitu, ofisi zetu ziko wazi na mimi niko wazi muda wote. Kiwasiliana tutawapa elimu, lakini la msingi tuache kuvamia maeneo hovyo. Tuhakikishe tunapoona kuna dalili za madini eneo fulani, tufike ofisini tupate utaratibu wa kuomba leseni. Na siku hizi utaratibu wa kutoa leseni umekuwa ni rahisi mno. Kwa hiyo hatuna haja tena ya kuanza kujichimbia kienyeji bila leseni. Na pia tuache migogoro ambayo haina tija. Tuache migogoro ambayo haina tija, turuhusu wale ambao wana leseni zao wafanye kazi. Na pia wito wangu kwa wananchi, tutoe ushirikiano kwa watu wenye leseni. Tuache kujimilikisha madini kwa sababu madini haya ni ya Watanzania wote na yanatakiwa yafae Watanzania yote. Sifike mahali wanakijiji wanasema kwamba wao wana mamlaka tena ya kuruhusu mtu achimbe au kutokumruhusu. Mchimbaji anapokuja na leseni haji kuomba kibali tena kijijini, bali anakuja kujitambulisha kwamba sasa kuanzia leo huyu ni mwenzenu kwenye eneo la kijiji. Na ni wajibu wake au ni wajibu wake pia kama mchimbaji kuhakikisha anachangia huduma za jamii kwenye kijiji husika au jamii husika. Na jamii husika inapaswa itoe ushirikiano kwa mchimbaji huyu ili aweze kuzalisha, serikali iweze kupata, na kijiji au jamii husika ipate pia zile huduma, mchango wao kwa huduma za jamii. Na wananchi, nitoe wito pia kwa wananchi ambao wako kwenye maeneo ya uchimbaji, tusijichukulie madaraka mikononi. Hatuna mamlaka ya kufunga migodi. Mwenye mamlaka ya kufunga migodi au kusitisha uchimbaji ni commission au tume. Na tukiongelea tume tunaongelea ofisi ya afisa madini mkazi ambayo iko kila mkoa. Kwa hiyo kama kuna shida iwasilishwe kwa mamlaka husika. Mamlaka husika itachukua hatua, kwa sababu sheria zipo zinaelekeza ni hatua gani ichukuliwe kwa kosa lipi. Sasa mwananchi unaposema au mamlaka zingine zinaposema wanafunga migodi, hawafungi kwa kifungu ambacho wanatakiwa kufunga nacho, sababu mamlaka hayo hawana. Kwa hiyo ni bora tuwasiliane kama kuna shida. Nashukuru mamlaka nyingi za hapa mkoani, waheshimiwa wakuu wa wilaya tuko nao vizuri sana, tunawasiliana nao kwa karibu, watendaji, japo kuna shida shida maeneo baadhi, lakini wengi wao tunaenda vizuri. Lakini kuna maeneo mengine huwa wanakuwa na ile kuona kwamba na wao wana mamlaka ya kuchukua hatua, kitu ambacho sicho. Kwa hiyo niwaombe tufuate taratibu za sheria, kwa sababu hii nchi inaongozwa na sheria na taratibu na kanuni.
Anza moja kwa moja kulizungumzia.
Ni pia nitoe rai kwa wenzetu wanaochimba na kusafirisha madini ujenzi, kwa maana ya mchanga, kokoto, mawe pamoja na kifusi. Tumeshaelekezana, kuna mwongozo ambao tunao, tumeelekezana ndani ya mkoa na kwenye tume, kwamba kwenye tume ya madini kwamba madini ujenzi hayatakiwi kusafirishwa usiku. Kama una kazi kubwa ya kupeleka madini hayo na unataka labda mkataba wako na kuhitaji kusupply madini hayo kwa kiasi fulani kwa siku, ni bora ukapeleka maroli kule kwenye uchimbaji ya kalala. Asubuhi kukicha unasafirisha hayo madini. Wanaweza wakapakia usiku huo, lakini maroli yabaki kwenye eneo la uchimbaji.
Asubuhi safirisha malori yako, kwa sababu wakaguzi wetu wanakuwa wameshakaa kwenye vituo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwaeleza wananchi wote pamoja na wachimbaji na wasafirishaji wa madini ujenzi. Madini ujenzi yanatakiwa yasafirishwe kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kinyume cha hapo, ukikamatwa utachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo ili lieleweke na liwe wazi kwa watu wote, kama una kazi maalum ambayo inakuhitaji wewe usafirishe madini ujenzi kwa muda wa usiku, tafadhali fika ofisini, tutakupa kibali maalumu cha kusafirisha hayo madini kipindi cha usiku. Lakini tutakuwa tumetambua kwamba tozo zote za serikali zimeshalipwa. Kwa hiyo madini hayo yatakuwa yanasafirishwa kihalali japokuwa ni usiku, kwa baada ya ofisi kutambua na kukupa vibali vyote. Atakayekamatwa akisafirisha usiku atakuwa amefanya kosa na atachukuliwa hatua. Kwa hiyo tushirikiane wote, si vyema kufukuzana fukuzana, kuwindana. Sio nia yangu mimi. Nia yangu mimi nataka tushirikiane wachimbaji wote na wasafirishaji wote, lengo letu liwe moja na tusifike mahali tukaanza kufikishana mahakamani, kwa sababu itakuwa ni kupoteza muda, kupoteza na resource pia. Lengo langu mimi nataka tushirikiane wachimbaji na wasafirishaji, tuwezeshe kwa pamoja serikali kukusanya, tuepuke utoroshaji wa madini hususan madini ujenzi. Asanteni sana.